Salimie nyumbani.
Tumemtafuna mtoto wa Kitanga.
Eh,
Vibaya mno.
Umemtafuna Coastal?
na nyinyi
Mtoto wa Kitanga.
Eh?
mmejisikiaje baada ya kumtafuna mtoto?
Eh?
Sema hilo jina halijakaa sawa kabisa.
Awe mtoto wa Kitanga na hatari.
Haja
Mtoto wa Kitanga.
Si ni timu kutoka Tanga. Mbona sisi ni mtoto wa Dar es Salaam.
Ah, sema Watanga.
Tumemtafuna mtoto wa Kitanga. Imenyoka namna hiyo.
Kwani ukisema umewatafuna Watanga kuna shida gani?
Mtoto wa Kitanga.
haja sound vizuri
Na ana hatari. Sisi ndo tunajua utamu
Eh?
wake.
wake. Bismillah, tuanze kumiminika.
Ongea.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata hii leo. Hakuna ambaye aliutarajia, pamoja na kwamba tuna timu nzuri, lakini tunapokwenda kucheza mechi ya ligi kuu tena against the Coastal Union lazima unaingia kwa mashaka mashaka kidogo, kwa sababu Coast ni watu ambao wanaweza wakakuchungulia sherehe muda wowote, na sisi tunayo very good example ya Coastal Union.
Naomba nishikie.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kucheza mchezo huu tukiwa na mashaka mashaka, lakini confidence yao vile vile ilikuwa inatutisha, namna ambavyo walikuwa wanautaka mchezo huu wa leo, namna ambavyo walikuwa wameupania mchezo huu wa leo, na nimpongeze Hussein Diego, alijitahidi kuwajaza niseme nini, sema kuwajaza ujinga itakuwa nzuri.
Gari tatu zimekuja. Ah, kumbe nani?
Yani alifanikiwa kuwajaza Watanga wenzie kwamba anaweza akapata ushindi mbele Simba na wakamwamini. Wakaja uwanjani. Of course mechi ikawa ngumu na ikawa na attention kubwa, lakini kama haitoshi ikawa na hamasa na mvuto mkubwa. Nimpongeze kwa hilo. Hadi kipindi cha kwanza kinatamatika, Simba tunaongoza magoli 2-0, lakini bado tulikuwa hatujiamini kama tunaweza kupata ushindi. Mbaya zaidi, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa idadi ya magoli 2-0. Ile half time story majukwani, uzuri nilikuwa zangu majukwani, kila mtu ana na mechi iliyopita ilikuwa hivi hivi na msimu uliopita yani ni bora tungetoka uwanjani 1-0, tusingepata ile kumbukumbu ya kuumiza, lakini 2-0 kila mtu alikuwa anarejelea ile kumbukumbu ya kuumiza ya wao kuchomoa na ikawa goli 2-2. Kwa hiyo mpaka hapo tunaongoza goli 2, lakini watu bado tumeshikilia roho mkononi. Baada ya kuja kipindi cha pili, of course uliwaona Coast wanajipapatua papatua, lakini ni faraja kubwa kuona tumeanza vizuri mwezi wetu huu wa pili na mwezi wetu huu wa nne, na mwezi huu wa nne tuna ratiba ngumu kweli kweli. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata ushindi katika ratiba hiyo ngumu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaangalia mechi inayofuata.
Na mechi inayofuata ni dhidi ya Azam FC, tunapeleka Chamazi pale. Hii pia inaongezea morali kuelekea mechi hiyo.
Yeah, of course ushindi katika mechi ya leo tena ambayo ina mabadiliko sehemu kubwa ya wachezaji. Leo tumemwona mlinda mlango mwenye afya nzuri Jibril Kasari akiwa hayupo, alienda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Niger, amechelewa kurudi, lakini tukawa hatuna wasiwasi, tukamchukua Abel Hussein tukamweka pale golini na amefanya kazi yake ya kutosha. Katikati ya dimba mwalimu akafanya mabadiliko kidogo, akamtia Neo na Maema, akampumzisha Yusuf Kagoma na kazi imefanyika vizuri. Kipindi cha kwanza kimetamatika tu, Kibabage akapumzika, ikaingia mashine nyingine Anthony Mligo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unacheza huku unajiandaa na mechi inayofuata na kila kitu kimekwenda vizuri, kwa maana ushindi tumeupata na maandalizi ya next mechi yamefanyika kupitia mechi hii.
Hiyo ni mechi aina gani mnakwenda kuicheza dhidi ya Azam?
Mechi dhidi ya Azam ni mechi ngumu. Ni majeruhi kama ilivyo kwa Ino Loema pamoja na Baraka Mwangosi. Kwa hiyo watatu hao hawakuwa sehemu ya mchezo hii leo kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo na wanaendelea kupatiwa matibabu. Tusubiri kama kutakuwa kuna taarifa mpya yoyote kutoka hapa kuelekea mechi ya Azam FC, tutawajulisha.
Kwa hiyo tusiwategemee mechi ya Azam.
Lakini Elie Mpanzu anadai,
Kudai
wanasema kwamba leo hajaonekana kwa sababu amegomea pesa zake za usajili za mkataba aliosaini juzi mpaka apewe.
Ni taarifa ya inasemaje hiyo taarifa?
Kwamba leo amegoma kujumuika na wenzake kwa sababu anadai ule mkataba aliosaini juzi pesa zake za awali za awamu ya kwanza hajalipwa.
Amegoma kuja kwenye mechi
Kujumuika na wenzake kambini.
kwenda Mpanzu hayuko kambini. Mpanzu yuko nyumbani kwa mapumziko na matibabu. Kwa hiyo hayuko kambini na anapotakiwa kwa ajili ya na leo asubuhi alipelekwa hospitali na madaktari wetu kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwake, madaktari wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na wachezaji wengine. Wachezaji wanaokuwa na majeraha ndani ya klabu yetu huwa hawakai kambini, wanakaa nyumbani. Daktari kama kuna matibabu ya kufanyika kambini, anakuja kambini, anafanyiwa matibabu, anarudi. Ndio maana juzi umeona wakina Hamza wamekwenda kambini. Sio kama alilala pale pale, alifika akaangaliwa na madaktari kisha akarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa Mpanzu na yeye status yake ni hiyo hiyo, ni majeruhi na anafanyiwa vipimo. Kwa hiyo kama anatakiwa kwenda hospitali anapelekwa na madaktari wetu kama ambavyo imefanyika hii leo, anarudishwa nyumbani kwake, anaendelea na matibabu akiwa nyumbani, kambi huku inaendelea vizuri. Mpanzu ana mkataba na Simba Sports Club, yaani hata kama ameongeza kwa tuko hapo, yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mwingine? Ndio tukauliza tu, jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?
Kwa nia njema
Maanake hiyo tafsiri yake huyo mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu, bwana huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania? Inakuwaje kuwaje hapa? Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu tufahamu tu hilo, kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa sisi tulikuwa hapo, tulikuwa nataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake ya Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda na sajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa, yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Najibu mmepata, mmeridhika na lakini mmetupiliwa mbali.
Bado tunasubiri Ile sio hukumu
Hukumu ni nini?
Itatoka, tutatumiwa sisi hukumu. Sisi mmesoma pale wamesema wataambatanisha, sio ile sio hukumu, ile uweze kusema chochote, ile sio hukumu.
Lakini shauri yenu si limetupwa?
Subiri hukumu. Yaani hata msema, yaani mnafikiri kuna shida kubwa sana. Hamna shida kubwa sana. Yaani ni kutaka tu kujua. Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni mwalimu Miguel Gamondi, kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sisi hatutaki kukata point ya mtu yoyote ule, sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona
Yaani hamtaki utata.
Yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea. Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu, ni ufafanuzi tu, wala msipaniki sana.
Msiporidhika, msiporidhika mtaenda kasi.
Ahmed, kuna story kwamba barua iko mfuko wa shati ya kwenda kasi.
Msiporidhika mtaenda.
Nitakudanganya nikwambia tunaenda kasi kwa sababu hatujapata hukumu. Lazima upate hukumu, usome, ujiridhishe na wenyewe sababu sisi tumeingia mle ndani, tumewasilisha hoja zetu vizuri kabisa, wakasema sawa, tukatoka nje. Kwa hiyo tunasubiri sasa ile hukumu.
Kwa barua ile unadhani hukumu itakuwa tofauti na
Ile hukumu sasa ile mlopewa wewe sio hukumu, ni zile mechi ambazo wanakwenda kucheza, haujui nini kinakwenda kutokea. Yaani una uhakika kwamba kesho itakuwa tarehe 4, lakini huna uhakika Kesho itakuwa tarehe 3, lakini huna uhakika kama unaweza ukapata matokeo mazuri mbele ya Azam. Na unapocheza mbele ya Azam huna uhakika wa kupata ushindi wala huna uhakika wa kupata sare kutokana na ubora wa timu yao. Ni mechi ambayo unaweza ukafungwa mapema tu na vizuri kutokana na ubora aliyokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo ni mechi ambayo haizungumziki kwa maneno mepesi mepesi. Ni mechi nzito nzito kweli kweli. Raundi ya kwanza walifanikiwa kutufunga mabao 2-0. Tumekuja raundi ya pili hivi sasa, na yenyewe ni mechi ngumu kweli kweli. Kinachoweza kutupa imani kidogo ama matumaini kidogo ni namna ambavyo timu yetu imeboreka kuelekea katika mchezo huu. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu kidogo yanaweza kutupa matumaini ya kwamba tunaweza tukapapatua na Azam FC tukapata kitu, lakini otherwise ni mechi ngumu kweli kweli. Hizi ni zile aina ya mechi ambazo hautamani zifike. Ni mechi ambazo ukilala ukiamka ukisikia imesogezwa mbele sasa, alhamdulillah, asante Mungu, lakini unakuwa umechoma tu sindano ya ganzi, ikiisha maumivu yako pale pale. Kwa hiyo ni mechi ambazo sema kweli zinakunyima usingizi, ni mechi ambazo zinakutia mawazo. Ni mechi ngumu, lakini tutakwenda kujiandaa kadri tutakavyoweza, twende tukawabishie bishie Azam FC.
Hatujamuona Elie Mpanzu leo, tumeona maneno ya waja huko mtandaoni anaanza kunong'ona.